Bunge Power. Kwa majina ni Mama Soweto, the upcoming actor, na pia ni ex Saudi. Nimefanya Saudi miaka 2 nikamaliza, nikakuja huku lakini life imenichapa. So ni kuingilia kwa mada. Mimi naambia mimi, mbona serikali, mbona mnataka ku drop out children's home? Unajua children's home imekuwa ikisaidia wengi. Kama sasa unakuta kama wewe ni demu umezaa, unaona ni kama life huwezi na mtoi, ni best tu mpeleke children's home kuliko kumfanyia abortion au mtu umtupe. So serikali, mimi naweza sema hiyo si kitu poa yenye mmefanya kuyo kuabolish hiyo children's home. Juu children's home imekuwa ikisaidia watoto wengi na pia wasichana pia wenye wako wamejipanga mambo ya kuzaa. Juu kama sasa for example uko shule ulipata mimba mambo ya early au teenage pregnancy or early pregnancy. Unakuta like unaona ai huyu mtoi nikimwabort hata ili nizae nipeleke children's home mtu mwingine amuadopt au huko pia umshughulikie. Then what I can talk about the mada ya pili kuhusu America. America use us badly. You find for example Kenya, una Kenya mnaleta hapa Africa. You can bring mnaleta mambo hii ya LGBTQ. So how can a man marry another man? How can a man satisfy another man? So unajua kuna vitu zingine hata pia sisi wa Afrika tunatumikanga na America. Tukiambiwa tufanye hivi na hivi. Msilame matako ya America. We know Americans, we like you Americans because you have given us visa to go to work in your country. But there's no way mkuje mtutumie because even us we are blacks. Even sometimes when we go to work in your own country, you start calling us monkey. Then you need our gold. You need our minerals. When you need, for example, hii cocoa plant, tukitoa hapa tunaipeleka huko inafanywa kwa manufacturing. Unakuta like for example processing. Tunaleta huko mabakisho. Then Americans, if you are superpower, why can't you go to help Haiti? Why? Mbona msiende kusaidia Haiti America? Mnafaa msaidie Haiti. Mbona mnapeleka sisi Africans Haiti na mnajua those people, those Haiti citizens na they are like mafias. For example, sahi kama sahi unakuta like huko waliua president wa huko kwa barabara huko Haiti. Mimi kitu mimi naweza ongelea nikisema tafadhali America, please give us your own visas. For example, you find you deny us Africans or us Kenyans, mnatunyima visa ya kuenda America. Mnatunyima work visas, mnatunyima visitation visas. Then mada ya tatu ni about the right of the youths. Serikali, the rights of the youths, right to get employment. Right to get employment. Unajua mimi nasema mi employment. Most of the youth they do not have employment. Sai watu wanatafuta kazi hawana kazi. Youth hapa Jakarta wanatafuta kazi hakuna kazi. Sasa hata mjengo kupata hiyo kazi ni ngumu. Kama mi for example saa hii naweza ongelea kuhusu mambo ya kazi. Hakuna kazi kwa vijana, hakuna kazi 1 2 3. Nimeshukuru, ni mimi Mama Soweto. If you want to, ukitaka kunitafuta kwa YouTube Mama Soweto, TikTok Mama Soweto. Nimeshukuru.